Okay, mambo vipi mtazamaji wa Global TV Online? It's me Given Mashishanga speaking. Karibu sana kwenye meza ya Mastori ya Town. E bana, moja kwa moja kwenye meza ya Mastori ya Town siku hii ya leo, Piere mzee baba. Picha kumuhusu Piere yeye pamoja na Amber Lulu ambazo zina trendi sana kwenye mitandao ya kijamii. Vipi, kulikoni? Au ndio shemeji nini?
Hamna, yule binadamu kama mimi amevutwa na mimi kunipenda.
Eh?
Unajua binadamu lazima mpendane.
Eh.
Kwa hiyo tulikutana maeneo ya Moshi huko
Okay.
katika show.
Mm.
Kwa hiyo tulikuwa sehemu moja. Kwa hiyo alitamani kupiga picha na mimi. Sasa mimi siwezi nikamkataa, nikamwambia hapana, hapana, moyo wake umependa wewe na mimi. Sasa na mimi nitakuwa naye, wewe usio na chuki na mtu.
Na vipi kuhusu taarifa za kwamba ameoa, nazo ziko vipi kwa upande wake?
Alikwambia kama mimi nimeoa nani? Ndio hapo na kuuliza.
Ehe.
Sasa hizo amezipata wapi kuwa kama mimi nimeoa?
Unajua.
Sikabidi ni mgande kuhusiana na ndoa. Du, si akaanza kunipa shule.
Unajua maana kuoa?
Okay. Eh.
Yaani umevaa, mwanamke kavaa shela nini, mko kanisani pale na nini, mafundisho ya harusi, ndio kuoa huko, ndio kuoa.
Yeah. Eh.
Au unajua kuoa?
Vipi taarifa kuhusiana na kwamba eti Piere ametelekeza mtoto tena mkubwa tu?
Nimetelekeza mtoto, hiyo imekaa vibaya.
Yeah.
Alafu nataka kuuliza jambo moja. Hivi huyo mtoto kwa sababu mimi niko hapa hapa Dar es Salaam, miaka yote niko hapa hapa.
Okay.
Sasa yeye miaka yote hiyo alikuwa wapi? Asinitafute, aanze kunitafuta kipindi hiki.
Mm. Mm.
Na yeye yuko hapa hapa Tabata.
Mm.
Alikuwa wapi? Aibuke sasa hivi. Au wakati mimi baba, alafu inakuwa kama analazimishwa.
Okay.
Hapo sasa mimi ninachotaka mimi namtaka huyo mtoto kama ikiwezekana, kama anasikia hata sasa hivi, namtaka aje anitafute mimi, napatikana maeneo ya Kurasini, aje athibitishe kama kweli mimi ni baba yake na mimi mtoto wake.
Mm. Mm. Okay.
Ikishindikana mimi huyo namchukulia hatua.
Piere, hukuwahi hata labda ukampa mimba mdada kwa kipindi kile cha nyuma nyuma, kipindi cha ujana, alafu ukakataa, pengine mtoto ndio huyu kaja?
Niliwahi kuishi na mwanamke
Okay.
so kwa hiyo yule mwanamke alikuwa anaishi huko Kigamboni kama unafahamu.
Yeah.
Mimi nilikuwa naishi huku ng'ambo ya huku.
Okay.
Kwa hiyo yeye alikuwa akitoka Kigamboni alikuwa anakuja kunitembelea huku.
Okay.
Tumeenda naye anaishi huku, tunakaa huku kwa muda kidogo.
Mm.
Mwisho wa siku akawa mara ana ujauzito na nini, umeona?
Mm.
Haya, mimi nikakubaliana na hayo kwamba na ujauzito.
Okay.
Tukaenda tukaenda tukaenda, mara mtoto akajifungua, yule mama akafungua mtoto, akazaa mtoto.
Okay.
Mimi mtoto nikawa nampenda, namlea na mambo yote
Kama baba.
kama baba.
Okay.
Mtoto alikuwa mtoto gani tena, lakini alikuwa mtoto wa kike.
Okay.
Umenielewa vizuri hapo?
Nakuelewa, nakupata.
Mtoto alikuwa ni mtoto wa kike.
Okay.
Siku ya siku nikasema ngoja niende kule Kigamboni kwenda kumtembelea mimi sasa, pasipo yeye kujua kwamba mimi naenda Kigamboni.
Mm. Okay. Okay.
Sasa kuna watu kule nafahamiana nao na wao wakawa wananielekeza, mama fulani bwana anaishi sehemu fulani, twende tupeleke.
Okay.
Ilikuwa kama saa 2 usiku hivi.
Mm.
Kufika hapa tukagonga mlango, ngenge ngenge. Akatoka jamaa mmoja hivi.
Mhm.
Sasa jamaa mimi anafahamu wale marafiki zangu.
Mm.
Wakaanza kusalimia bwana, jamani, salama salama. Wakaanza bwana, tumempata mama fulani.
Mm.
Bwana yupo ndani bwana. Wewe mama fulani njoo.
Mhm.
Kutoka mama yule mama fulani nje anakutana na uso wangu.
Mm. Okay.
Unajua alianguka chini kwamba alikuwa ananiongopea mimi maana yake.
Hebu ongea na mashabiki wako Piere.
Yaani wakae mkao wa kula.
Mambo ndio yameanza.
Mambo yako jikoni. Sasa ndio tuko juu zaidi kabisa mawinguni. Yaani tuko huku na huku sasa.
Yaani sasa hivi ni kileleni kule kule.
Ni la. It's okay, it's okay, it's okay.
It's
Vodacom ikishirikiana na TPB Bank wamewaletea M-Koba.
M-Koba ni huduma mpya ya kuchanga kidijitali inayoleta usalama wa fedha za wanakikundi, uwazi na urahisi wa kuchanga kutoka popote. Kujiunga na kusajili kikundi na M-Koba ni rahisi. Piga nyota 150 nyota 00 alama ya reli, chagua namba 6, huduma za kifedha. Halafu chagua namba 3, M-Koba. Chagua 1, sajili kikundi. Kusajili kikundi cha familia na marafiki, chagua namba 1. Kusajili vikoba au VSLA na kadhalika, unachagua namba 2. Kisha ingiza jina la kikundi. Ingiza kiasi cha kuanzia kwenye akaunti ambacho ni angalau shilingi 1000. Chagua 1 kuthibitisha. Weka namba ya siri. Utapokea ujumbe mfupi wa SMS pale usajili wa kikundi utakapokamilika, na utaweza kuongeza wanachama na kufurahia huduma hii. Kumbuka, kila kikundi kinatakiwa kuwa na wanachama angalau 5 na viongozi angalau 3 ambao ni mwenyekiti, katibu na mweka hazina. Jiunge na M-Koba leo ufanikishe malengo ya kikundi chako kiganjani.